Mengi yamesemwa, mengi yanazungumzwa baada ya usajili wa Saido Ntibazonkiza. Wengine wakawa wanasema Simba hawana pesa, wamechukua babu. Lakini sasa hivi mara baada ya Saido Ntibazonkiza kupiga hat-trick mechi yake ya kwanza, kauli imebadilika, imeanza kuna usemi mpya umeshaingia sasa hivi. Muda mfupi tunakwambia kwamba ujana, uzee wa Saido Ntibazonkiza sio ujana wa Kibu. 7-1 Simba anapata ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Tanzania Prisons ambao waliwekewa mzigo mnene wa milioni 30 endapo wataifunga Simba katika uwanja huu na mdhamini wao Silent Ocean. Umepokeaje matokeo haya?
Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wachezaji wangu, japo kwanza tumepata majeraha mchezaji mmoja, lakini tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kurudi haraka kwa sababu tunamhitaji sana. Lakini narudi tena, yule Saido ana hatari. Na kitu kimoja ujue, si Simba hatuchukui watu kwa kukurupuka, tunachukua watu kutokana na uwezo wao. Tulimleta Onyango, alioneshwa, aliitwa mzee. Tumemleta Saido, aliitwa mzee na mtovu wa nidhamu. Sasa hii Simba tunasema tushamrudia kwamba Bernard Morrison sasa sema hii ni chuo cha mpira. Hii leo inadhihirisha kwamba yule ambaye babu ameonesha uwezo mkubwa na ameondoka na mpira wake. Mechi ya kwanza tu ameingia kwenye Simba Sports Club anaondoka na mpira. Hebu niambie, kuna wachezaji wako wana muda gani? Wamecheza mechi ngapi na mpaka leo hawajai kuondoka na mpira kwenye timu jirani? Lakini ninachosema ni kwamba Saido ni moto mwingine, na tunachosema tumwombea Mwenyezi Mungu azidi kuperform ili tuweze kupata matunda yake mazuri zaidi. Yani tunamtegemea. Kaja Simba na yeye anajua kabisa kwamba Simba ni klabu kubwa na hajakuja kilichomleta Simba leo amekionyesha kwamba nimekuja kucheza mpira na sijakuja kuleta uzee, na leo ameonyesha kwamba yeye sio mzee.
Ukiambiwa uchague man of the match, unampa nani?
Kwa leo kwa sababu naweza nikawapa wote wachezaji, lakini kwa Saido kwa leo kuingia kwenye kikosi na performance aliyoionyesha mimi nampa yeye, kwa sababu hajakuwa na kikosi muda mrefu, kaingia leo na uwezo aliouonyesha, mimi leo nampa yeye bila wasiwasi, yani aondoke nao man of the match kwa siku ya leo kwangu.
Kwa namna Simba inavyocheza na ambavyo stories zinazungumzwa kwamba Simba wanachukua kocha Vipers wanamleta kuja kuongeza nguvu. Unadhani kuna haja ya kuleta kocha mpya aanze tena mbinu mpya au tuende na Mgunda?
Mimi ninachosema ni kwamba swala la usajili la kumleta kocha au la kuleta mchezaji, hilo ni jukumu la viongozi. Sisi wanaokuja kazi yetu ni kuwapokea, kuwasapoti ili kuonesha kwamba walichokifanya viongozi tuko nacho pamoja. Sisi mashabiki hatuleti mchezaji, hatuleti kocha, ila viongozi ndio wanaojua kwamba nani anastahili kuja kwenye Simba kwa ajili ya kuiongoza Simba, na watakaomleta sisi tunampokea, hakuna hata mmoja atakayemkataa. Kwa hiyo hilo ni jukumu la viongozi na wanalo viongozi. Sisi tuko kusubiria viongozi watu gani wa kutuletea tuweze kuwapokea. Kama hivyo tuletea Saido, tumempokea siku ya leo, nadhani umeona kila mshabiki amempokea Saido kwa moyo mmoja. Kwa hiyo atakaye kuja yote tutampokea kama alivyopokelewa Saido.
Neno moja kwa watani zenu ambao walimwacha Saido Ntibazonkiza kwa kutokana na utovu wa nidhamu.
Tunachosema ni kwamba yani Simba inaangalia nani anaostahiki. Sasa usimwache mtu ukaanza kumsemea mabaya, sawa, mabaya yatakurudia. Sasa Saido ndo amekuja na moto ndo ameuanza. Anasema hivi leo ni mazoezi tu kwake, ila kuna siku ya mechi ambayo atakuja kuionyesha kwamba amekuja Simba kwa ajili ya mechi gani. Na hiyo siku tunaiomba ifike tu, ambayo Saido Mungu ampe nguvu, amweke, ampe afya njema ili aje kuonesha kwamba ni mzee au kijana. Hiyo siku ndo itajulikana.